Basi Feli Debwede akiwa yuko pale kanisani sasa. Feli Debwede almaarufu unaweza ukamuita pia Feli Wezere, unaweza ukamuita Feli Njoni Kupe, na majina yake mbeli mengi mengi sana ambayo watu wanaomuita kutokana na tabia zake. Basi bana Feli akawa yuko pale kanisani. Ameingia pale kanisani mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, kanisa limejaa sana, kanisa lilikuwa limejaa ndani na nje. Kwa hiyo yeye baada ya kukimbia polisi, Feli Debwedebwe au Feli Wezere, basi akawa yuko pale nje na watu wengine wengi ambao waliokuwa wanasikiliza neno la Bwana pale. Akiwa yuko pale akaona mtumishi ambaye aliyekuwa anahubiri, Tito. Huyu bwana alikuwa anampenda sana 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 sana. Alikuwa anaitwa Tito Marco. Ni mtoto wa mchungaji na yeye mwenyewe ni mchungaji. Alikuwa anahubiri, lakini cha ajabu bwana ni kwamba Feli bwana akampenda sana yule mchungaji. Akawa amemuelewa na akajiapiza kwamba huyu kwa namna yoyote lazima nimpate. Lakini sasa kumbuka kwamba huyu ni mchungaji na ni mtoto wa mchungaji. Vipi sasa Feli Debwede, Feli Wezere, Feli Njoni Kupe ataweza kumpata mchungaji kweli? Atafanikiwa kumpata? Basi karibu sana katika sehemu hii ya pili tuweze kufahamu ni nini kilichoendelea. Mchungaji anakwenda kupata au anaenda kupatwa? Karibu sana katika sehemu hii ya pili ndani ya makala simulizi ili tuweze kuendelea na simulizi yetu hii inayomhusu Feli Wezere au Feli Debwede. Basi mchungaji Tito akawa anaendelea kuhubiri pale. Mchungaji Tito alikuwa anapenda sana kuhubiri habari ya mahusiano. Akawa anafundisha sana sana kuhusu mahusiano, na mara nyingi unaelewa, mchungaji ambaye anafundisha sana sana kuhusu mahusiano, mara nyingi watu wanaohudhuria sana wanakuwa ni vijana. Na ndivyo ilivyokuwa pale kanisani kwa mchungaji Tito. Kanisa lile ambalo sasa alikuwa yuko pale mchungaji Tito lililokuwa linafahamika kama Sauti ya Mungu. Kwenye Sauti ya Mungu vijana walikuwa wamejaa wengi sana. Sasa FELISTA Wezere akawa anatazama huku akiwa anaendelea anaangalia kutazama vijana wengine walioko pale na kuendelea kuwatamani wakaka wengine, lakini pamoja na mengine yote, aisee, kanisa la Sauti ya Mungu lilibaki likiwa lina mtu mmoja ambaye aliyependwa sana na FELISTA Wezere. Feli akabaki akiwa anamtazama mchungaji jinsi ambavyo alivyokuwa anafundisha pale, alivyokuwa anatoa sauti yake nzuri, lakini pia mchungaji alikuwa na muonekano mzuri sana, kitu ambacho kilimfanya FELISTA bana moyo wake uende spidi sana akiwa anamtamani sana yule mchungaji. Alianza kuweka akili yake pale kwamba vipi atampata vipi sasa? Atamnasa vipi mchungaji Tito? Basi bwana, ibada ikamalizika pale, wakatawanyika. Akatamani sana kusogea pale karibu ili kusudi aweze kupata angalau kumshika mkono, maana watu wengi walikuwa wanafika pale wanamshika mkono. Sasa umati wa vijana ukawa ni mwingi sana, watu ni wengi kiasi kwamba FELISTA yeye akakosa nafasi ya kwenda kumshika mkono mchungaji. Ule mkono wa baraka yeye akaukosa, jambo ambalo lilimuumiza sana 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 FELISTA Debwere. FELISTA alitoka pale na moja kwa moja sasa akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akawa sasa anawaza sana, sijui mwenzangu kakimbilia wapi? Mwenzake nani hapo anamfikiri? Mwenzake Safina, sijui kakimbilia wapi. Unajua mpaka muda ule pale yeye alikuwa hajafahamu kwamba mwenzake amekamatwa. Wakati yuko zake ametulia, anawaza kwamba mwenzake kakimbilia wapi, yeye akawa kidogo akasikia sauti ya mtu ambaye aliyekuwa anaita, eti Feli Wezere, Feli Wezere. Abe, niambie. Ha, jamani vipi? Mbona uko hapa? Kwani nilipaswa niwe wapi? Wewe kwani hujui taarifa za mwenzako? Mwenzangu nani? Si Safina? Wewe hujui? Kwani kafanyaje? Wewe acha bwana kujifanya kama hujui. Mwenzako sikakamatwa na polisi wewe, kwani wewe ulikimbilia wapi?
Baada ya kufanya vurugu lenu huko mlilolianzisha huko nyinyi, wewe ulikimbilia wapi? Wamekamatwa, mwenzako alikamatwa yeye na wenzake wengine wengi. Wewe usiniambie. Kweli? Wewe kwa hiyo wewe hujui? Kwa hiyo kwani wewe ulikimbilia wapi? Bwana, acheni mutani. Lakini sasa hata hivyo. Kwa hiyo wanatoka saa ngapi? Sasa wewe lakini Feli Wezere, hebu acha mambo yako bana. Au hiyo Wezere inakuchanganya kichwa nini? Kwa hiyo akili zimetoka zote huko kichwani zimehamia huko chini. Zihamia huko chini, ulitaka zihamie kwenye matako yako? Ulitaka zihamie huko? Basi bwana Feli pale akawa, Felista akaanza ameanza kujibu mambo yake ya Uswahilini. Wakaanza kuchambana chambana na mwenzake aliyekuwa anamwambia. Mwisho mwenzake akamwambia, bwana uende bwana ukamtoe mwenzako. Sasa Feli akasema, we mimi siwezi kwenda ise. Siwezi kwenda kwa sababu mimi mwenyewe ninahitajika. Sasa wao wamekamatwa na mimi nikienda, si niko kwenye orodha, sitakamatwa na mimi. Akasema siwezi kwenda. Basi mwenzake yule ambaye aliyekuwa amekuja kumpa zile habari, yeye akaondoka. Felista Wezere yeye akawa amebaki pale ndani akiwa anaendelea kumwazia mwenzake Safina kwamba vipi. Akiwa ameendelea kutulia pale, kidogo usingizi ukambeba kwa sababu sasa muda ulikuwa umeshaenda. Imeenda saa 1 usiku. Muda umeshaenda, inaelekea saa 2. Akawa sasa kausingizi kama kamempitia hivi kwa kuendelea kuwa na wenge pale. Kidogo akasikia mlango ukiwa unagongwa. Gongo gongo. Gongo gongo. Akasema ehe, Mungu wangu, sasa hapa polisi wamenifuata mpaka nyumbani. Felista hakuwa na imani ya kwenda moja kwa moja kufungua mlango. Akaenda akatafuta sehemu ambapo ule mlango ule ulikuwa na kitobo fulani hivi pembeni hivi. Unajua nyumba za Uswahilini. Mlango ule kuna sehemu tofali zilikuwa zimemung'unyika mung'unyika, afu kulikuwa na baada ya ile frame ya mlango basi kuna kitobo fulani. Feli akajitahidi sana kuchungulia nje. Feli Wezere kuangalia, akaona bwana huyu aliyeko hapa nje bwana kumbe sio polisi. Akagundua kwamba huyu ni mtu mwingine. Alikuwa hajamuona sura yake. Akaanza kufungua taratibu. Oya, fungua bwana huko. Oh, sauti aliyoisikia ilikuwa ni sauti ya Safina. Alifurahi sana akasema, oh, bora Safina amekuja. Akamfungulia pale pale na Safina akaingia ndani. Jamani, umekuja. Yaani wewe tena usiniulize kabisa. Yaani usiniulize, sipangi kitu na wewe tena yani. Sipangi kitu na wewe kabisa. Yaani wewe mimi wakuniacha mimi nikae polisi masaa yote hayo. Toka muda ule mimi umeniacha niko polisi tu. Hapana, sio hivyo shoga yangu. Sasa wewe mimi ningekuja polisi na mimi nikamatwe. Afu sisi tulikimbia na wewe mpaka kule njiani kule afu nikakuacha. Sasa wewe kwa hiyo wewe ulikaa mpaka ukakamatwa. Usiniambie hivyo. Si ungekuja kunitoa. Haya, mimi nimekaa masaa yote yale na kati jambo lenyewe lilikuwa ni la kwako. Mimi ningeamua tu, mimi nisingesema tuanzishe vurugu hilo kumletea farangati huyo Roja, mimi ningekamatwa. Kwani huyo Roja alikuwa wa kwangu, lakini ukaniacha masaa yote haya, wewe ngoja tu. Sifanye kitu chochote na wewe bwana mimi tena. Shoga yangu Safina, acha bana. Sasa mimi ningekuja nikamatwe. Sasa kwani imekuwaje? Yaani wewe kwanza mistaki hata uniulize. Roja si ameamua kufuta ile kesi, amesema tu hataki kesi yoyote iendelee. Ameamua kuachana nayo kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyekuwa ameumizwa sana, polisi wameruhusu, ndo tumeachwa. Lakini mimi hapa hivi nimekaa masaa yote wewe hata kuja kunitoa. Hapana, sitaki. Bana shoga yangu, hebu tulia kwanza basi. Na umbea mkubwa huo. Hey, na umbea wa kufa mtu. Umbea gani sasa? Sasa bwana, kwa sababu bwana Safina na yeye ni mbea, ni vile vichwa maji vya pale Uswahilini. Aliposikia umbea akanywea kidogo akasema, okay, hebu naomba uniambie huo umbea. Kaambiwa, bwana, shoga yangu bwana we, nilipokimbia pale kumbe kama Mungu tu. Si nimeenda nimetokezea kanisani. Kanisa gani umetokea bwana na wewe? Nimeenda nimetokezea kwenye sauti lile linaitwa Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ameandika Sauti ya Mungu, ameandika Voice of God. Ya, mimi najua ndo linaitwa hivyo hivyo. Hata zile t-shirt za wanakwaya walizovaa nimeona zimeandikwa hivyo hivyo, Sauti ya Mungu. Hapa anaposalisha mchungaji Tito. Kumbe unapajua eh?
Mimi napajua. Basi bwana. Hey, acha nikwambie. Mwenzako, si nimefika pale. Mwenzako nimemwona yule mchungaji, mwenzako nimemuelewa, nimempenda. Jamani mchungaji mzuri yule. Afu bado mkaka. Yaani nakwambia yule lazima, nimesema lazima nimpate. Yaani liwelo na liwe. Kuanzia sasa hivi mimi akili kuhusu Roja sio nini, mimi hata siziwazi. Sasa hivi mimi mapenzi yangu yote napeleka kwa yule mchungaji. Nakwambia Tito ni mzuri. Nakwambia alivyonyoa ndevu zake huku. Nakwambia ana jamani anavutia wewe. Na unafikiri Safina yule lazima nitoke naye yule. Jamani, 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 hivi kweli wewe kumbe una mapepo eh? Sio mapepo. Mapepo gani? Mapepo gani? Mapepo gani? Kwani kuna shida gani? We kumbe una mapepo wewe, sikia nikwambie. Yule huwezi kumpata. Yule kwanza mtu mwenyewe ni mchungaji. Cha kwanza. Alafu sio wewe tu unayemtaka. Wanawake kibao wanamhitaji yule. Wewe hujaoni pale? Kama ulienda pale kuna jaga ya watoto wa kike hivi. Na watoto wa kike kibao pale wanamtaka, lakini hawajampata. Yule sio mwepesi. Yaani yule mchungaji yule mgumu mgumu kweli. Na yule pale si unajua kwamba pale ni yuko chini ya baba yake? We usiniambie. Kwani ameoa? Bado hajaoa, lakini yule pale yuko chini ya baba yake. Yaani ile kanisa kaanzisha baba yake. Mzee Marco, mchungaji Marco ndo tulikuwa tunamfahamu, na huyu ni kijana wake, amemaliza uchungaji, amesomea uchungaji hapo sasa hivi. Yeye ndo yuko pale anahubiri pale. Lakini huwa wanakuwepo wanaendesha misa tofauti tofauti. Kama ni siku za misa zile anapiga, anaingiza labda ya asubuhi, afu baadaye anaingiza baba yake ile mchana. Ndio ilivyo pale. Haya, sasa unachosema kwamba mimi siwezi kumpata kwa nini? Yule pale yule mimi namtega na nampata vizuri tu. Wewe Feli, acha kuwaza hivyo. Sasa utampata wapi? Kwa sababu wewe kwako kwenye vigoma, vigodoro, sijui nini, vitu gani, wewe ndio unapoenda. Mwenzako yuko kanisani muda wote. Yuko busy na kanisa, wewe unampata wapi? We Safina, wewe kumbe shoga yangu na wewe bado. Wewe kumbe bado. Mimi si yani sinamtaka, mimi sinaenda kanisani. Leo penyewe nimesali pale. Na sasa hivi naenda, naanza kuanzia wiki hii. Naenda kwa sababu nimeangalia ratiba pale. Kuna Jumatatu, kuna Jumatano, kuna siku za kwaya, kuna mpaka siku ya Jumapili, Jumapili ambayo ni ibada kuu. Hizo zote mimi naenda. Naenda mpaka nihakikishe nampata. Shoga yangu, unapoteza muda. Unapoteza muda wako bure. Ni bora nikwambie. Hizo nguvu unavyotumia kuhangaika kumtafuta tumpate Tito, ni bora ungetumia kusuka vichwa hata vitatu. Ungepata hata hiyo shilingi elfu ngapi yako, ingekusaidia. Lakini hiyo akili unayotumia hiyo, shoga yangu nakwambia hutoboi, huwezi kumpata Tito. So, jamani, wewe mtoto kanisani hujazoea, afu uende kule eti umpate. Hehe. Endelea kupoteza muda hapo. Msikilizaji, sasa maneno yale ambayo alikuwa anaongea Safina yalimuumiza sana, yalimuumiza sana FELISTA. Kwa sababu FELISTA alikuwa anaamini kabisa kwamba shoga yake yule angemtia moyo kwamba anakwenda kumpata mchungaji. Feli Wezere aliumia. Akaanza kumwambia shoga yake kwamba hivi kumbe naona nionea wivu eh? Kumbe unanionea wivu. Kwa hiyo wewe hutaki kabisa mimi niweze kutoka na mchungaji au kwa sababu umemuona mzuri sana. Unanionea wivu. Wewe shoga yangu kumbe wewe sio kabisa. Ni shoga yangu wewe kumbe sio. Unanionea wivu, wewe ngoja uone mimi nampata yule. Sasa alivyoongea vile, Safina akaona isiwe shida, akamwambia mimi sikuonei wivu shoga yangu, mimi nimekwambia ukweli. Mchungaji yule utampata wapi? Haya umesema kanisani. Kanisani unafikiri kuna wanawake wangapi pale mpaka uende wewe? Sawa, mimi sijakataa kwamba wewe ni mzuri, lakini huwezi kumpata. Mwenzako yule pale ni mtu wa kiroho. Lakini ngoja tusaidizane mawazo, kama unaweza kumpata, tusaidizane mawazo. Kwanza mimi nikuulize, haya umejipangaje kumpata? Umejipangaje kutoka na Tito? Yaani umejipanga umkamateje mwenzako? Safina shoga yangu, mimi ujue mimi mwenzako hata sijajiandaa. Mimi nimejipanga tu kwamba niwe naenda kanisani kule, nikishafika ndo nitajua mbinu ya kumpata.
Haya, lakini mimi naona umeshafeli hata kabla ya kuanza. Mimi nakwambia ukweli. Yaani nakwambia ukweli FELISTA. Yaani umeshafeli, yaani umefeli kama jina lako. Yaani wewe ni feli, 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 feli ya kweli kweli. Yaani Feli Wezere kama jilivyo jina lako, umefeli hivyo hivyo. Huwezi kumpata yule kwa kwenda kanisani tu. Wewe unafikiri wanawake wangapi wanamtaka pale? Visa kibao vimetokea, watu wanamfuata mpaka wengine wanawake wengine wanamtongoza, lakini wapi hawampati. Wewe unafikiri utampataje? Ah. Shoga yangu mimi kwanza ushaniuzi. Masuala ya kitu mimi nakwambia kitu kwamba mimi namtaka mtu fulani alafu unaanza kuniambia humpati, humpati, hiyo mimi mambo mimi sitaki kabisa. Ushaniuzi kabisa. Yeah. Bana mimi kama vipi kwanza tuanze kutuongea mambo mengine, hizo mada tuziache. Mimi nitajua mwenyewe nampataje. Yeah. Katishana tamaa tu. Kisa mwanaume mzuri eh. Naona tamani ungempata. Ungempata, si nimekwambia ufanye mazoezi uwe kipotabo kama mimi utaki. Kazi yako kuwa libonge, ndo maana hata polisi wanakukamata. Alafu sasa hivi nakwambia mimi namtaka mtu alafu unaanza kuniambia Bana shoga yangu mimi kama ndo hivyo, wewe tuongee mambo mengine bibi bana. Maneno yalimtoka mengi sana Feli. Lakini bwana kichaa mwenzake huyu Safina akaona hebu ngoja. Ngoja amtie moyo ili kusudi kuwe na amani, wakae kwa amani, kwa sababu ameona kabisa mwenzake ashamaindi. Akamwambia basi bwana shoga yangu, mimi nakushauri nenda, lakini ukifika kule fanya kila mbinu ili uweze kumpata. Lakini usio ukafika tu ukategemea kwamba atakutongoza. Yaani fanya mbinu zozote zile mpaka akutongoze kwa lazima. Yaani jitongozeshe wewe mwenyewe. Nje ya hapo utaula wachuya. Alipoambiwa vile, basi Feli bwana akiambiwa vile maneno yale aliyaona ni maneno mazuri sana, akaanza kucheka na kuanza kumwambia mimi nakwambia kuanzia sasa hivi mimi na kanisani. Safina akamwambia kweli, basi wewe anza kwenda uangalie kama utafanikiwa kumpata, lakini kama nilivyokuambia jitahidi sana kumtega mpaka umpate. Basi bwana wakakubaliana vile na stori zao za hapa na pale zikaendelea. Siku zikaenda na hatimaye ikafika siku ya ibada ambayo ilikuwa ni ibada, alafu baada ya hapo ni kwaya ya vijana. Walikuwa wanaanza kwaya ya vijana kufanya mazoezi, alafu baada ya hapo ibada, then wanaondoka. Sasa Feli bwana, Feli Wezere hakukubali kuachwa kwa sababu alishaiona ratiba vizuri ya ibada, akasema hapa yeye anaenda, akaenda zake kule. Alipofika pale, akaangalia pale kwaya inaendelea, haelewi kinachoendelea yeye. Akatulia pale na muda wa ibada ulipofika akawa amekaa pale. Alikuwa anatamani akae sehemu ya mbele ili kusudi aweze kumuona vizuri mchungaji Tito, lakini kwaya wakati inaendelea kufanya mazoezi watu wengine wengi sana walikuwa wameshaingia, kwa hiyo ikabidi akae sehemu ya nyuma. Na nia yake ya kukaa mbele, ya kutaka akae mbele, ilikuwa ni kwamba aweze kumtega kwa namna yoyote mchungaji, lakini pia kunapotokea swala la kushikana mikono kufanya nini, basi yeye awe wa kwanza. Lakini sasa akajikuta amechemka, hajapata siti ya mbele, jambo lililomuuma sana FELISTA. Feli Wezere aliumia, akakaa akiwa amevuta mdomo, amenuna. Unajua mtoto wa Uswahilini kavuta mdomo, kavuta mdomo kweli, akakaa tu akatulia. Hatimaye baada ya mazoezi kadhaa pale, basi kwaya ikawa imemaliza na hatimaye watu wakaanza kuimba nyimbo za kuabudu pale. Muda mfupi baada ya hapo, mchungaji sasa pale Tito akaingia. Wakati Tito anaingia, watoto wa kike wengi sana walikuwa wanafurahi sana. Walifurahi sana walipomuona, wakaanza kupiga makofi pale alipoingia, wakafurahi sana. Shughuli zikawa zinaendelea. Feli alipomuona mchungaji bwana alifurahi sana hata yeye. Ni mmoja ya wanawake waliofurahi sana hadi moyo wake ukaanza kwenda spidi hivi, kwa jinsi tu ambavyo alivyokuwa anamkubali. Huduma za ibada zikaanza kufanyika pale, mchungaji akaanza kuhubiri. Alipokuwa anahubiri, FELISTA alivutiwa sana na sauti ya mchungaji Tito. Aliipenda sana sauti yake. Alikuwa anapenda kila kitu. Mchungaji jinsi alivyokuwa anaongea, alivyokuwa anailamba midomo yake, jinsi alivyokuwa anatazama. Na sasa masomo yenyewe anayofundisha ni masuala ya mahusiano. Jinsi ya kumpata mpenzi mwema, jinsi ya kuishi na mpenzi wako vizuri, jinsi ya kuchagua mtu ambaye amelelewa vizuri huko nyumbani na mambo kama yale. Mambo yote yale yalikuwa yanamvutia sana Feli. Kiasi kwamba akasema huyu anayezungumza hivi lazima atakuwa ni wa moto kweli kweli kitandani.
Huyu itakuwa ni wa moto, ni mtu bora kweli kweli. Feli akawa anaendelea kupanga mikakati yake kwamba leo ninahitaji, atakaposema anashika mikono, anatubariki tu, anahitaji kuombea mtu, mimi nitapita pale ili tuwe wengi pale tuombewe, kusudi na mimi niweze kupata fursa ya kushikwa angalau kichwa na mchungaji, na mimi nitamshika pale pale, nitajua jinsi ambavyo hata nitamtekenya ili ajue kwamba anamtaka. Bana, huyo ni FELISTA bwana Uswahilini na mambo yake, mikakati yake. Sijui tuseme kwamba anatumiwa na shetani au yeye mwenyewe ndo shetani. Bana, hata mimi sijui. Msikilizaji utajua kwamba Feli Wezere ndiye ndo shetani au anatumiwa na shetani. Basi bwana, muda wa ibada uliendelea na hatimaye ilifika muda wa maombi. Baada ya mahubiri kuisha na masomo mengine kufundishwa pale, basi akawa muda wa maombi sasa umefika. Maombi yakafanyika pale, lakini siku hiyo cha ajabu hakusema kwamba watu maalum wapite kuombewa, kwa sababu kama angesema tu Feli angefurahi sana, sababu angepita kwamba naye ana shida aweze kuombewa. Kwa hiyo ikawa imepita hivyo, akawa ameomba kwa ujumla tu, kuombea watu wote kwa ujumla. Jambo lile lilimuumiza sana FELISTA kwa sababu alikuwa anatamani apate fursa ya kufika, angalau ashikwe mkono ili aweze kumtekenya mchungaji, na akishamtekenya aweze kugundua kwa mchungaji ajiongeze kwamba bwana huyu, basi huyu mtu ananihitaji. FELISTA Wezere, FELISTA Debwede akawa ameumia sana. Sasa baada ya ibada pale kuisha, ikawa sasa watu wanapita kuchukua mkono wa baraka, waweze kushikwa mkono wa baraka na mchungaji. Watu wengi walienda, walienda, walienda. Sasa kwa sababu FELISTA alikuwa nyuma, I say alishindwa kabisa kufika pale kwa mchungaji. Ni moja jambo lililomkera sana mpaka akatoka pale akiwa amenuna sana. Alipofika nyumbani, mwenzake sasa mwenzake Safina akawa sasa anamshangaa na kuanza kumcheka. Haya shoga yangu vipi? Mbona umetoka kwa Yesu alafu umenuna kama umetoka kwa shetani? Yesu kakufanyaje? Akamwambia bana, hebu achana mimi bwana. Jamani shoga yangu nakuuliza, Yesu kakufanyaje? Au Yesu amekushushia hasira za Petro? Au Yesu amekushushia hasira za Yuda za kumsaliti ndo ameanza kukumaliza wewe? Mbona umenuna hivyo? Shoga yangu ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nimekasirika sana. Kwa nini umekasirika na umetoka kanisani? Mwenzako, si nimetafuta na chance yoyote ile, nilitaka hata nikae mbele, nimefika nimechelewa eti, na kati niliwahi. Nimehangaika, nimesema hata niende nikamshike mchungaji mkono, nimekosa, watu wamejazana kibao mpaka muda umeisha na mchungaji amemaliza kutoa mkono wa baraka ameondoka. Nimekasirika, sijabahatika hata kuongea naye, hata kushika mkono sijabahatika. Wow. Wow, utakoma sasa. Mimi nilikwambia bana, kumpata yule sio kazi rahisi. Haya sasa umeenda mpaka kanisani na bado umemkosa. Lakini shoga yangu na wewe mbinu zako za kizamani sana. Wewe usiniambie. Ndiyo, mbinu zako za kizamani sana shoga yangu Feli. Yaani unafeli kama jina lako. Wewe kwanza ungejibadilisha tu jina. Yaani bora ubaki tu hata na hiyo Wezere, uitwe Wezere inatosha, labda unaweza kuwa mjanja. Kwa sababu kila kitu unachofanya wewe unafeli kwa sababu jina lako ni Feli. Unaona? Sasa mimi ngoja nikwambie kitu. Hebu niambie shoga yangu. Ngoja nikwambie sasa. Yaani wewe, kwa hiyo una mikakati yako yote ambayo ulioipanga ni kwenda kumshika mkono ndo unahisi kwamba utampata Tito? Mchungaji Tito umpate kwa kumshika tu mkono. Haya, watu wangapi wanamshika mbale? Na watu wangapi wanamtaka? Mbona wamemshika mkono na hawajampata? Wewe unahisi utatumia njia gani? Mwenzangu, shoga yangu Safina, mimi sijui bwana. Mimi sijui, sijui kabisa. Yaani sijui cha kufanya nini. Haya, wewe sasa, wewe nenda fanya, ukienda kesho kutwa ukikosa njia ya kuongea naye, ukirudi hapa mimi nitakupa akili. Sawa? Kweli? Kweli vile wewe nenda, ukishindwa uje hapa mimi uniambie tu, mimi nitakupa akili. Ni namna gani unaweza? Mimi sikupi akili ya kumpata ili awe wako. Mimi nakupa akili ya kukutana naye. Hiyo ndo akili pekee ambayo nitakayokupa. Shoga yangu nitakushukuru sana. Mwenzako unajua mimi naumia. Yaani unajua Upendo wangu wote uliokuwa kwa Roja sasa hivi nimeuhamishia huko kwa nani? Kwa mchungaji Tito. Lakini anaonekana kama kauzu, lakini mzuri wewe jamani, mimi yule. Unajua alikuwa anahubiri pale mpaka nasikia huku chini kuna vuja. Yaani nakwambia alivyokuwa anahubiri nasikia kabisa huku chini tepe tepe. Sauti yake tu inanifanya huku chini naloa mwenzako. Sasa yule pale nikikaa naye ndani itakuwaje? Nakwambia anaongea nasikia kabisa huku chini kunaanza kutekenya. Shoga yangu, naona mashetani yako. Una mashetani yako. Wewe una mashetani yako. Haiwezekani mchungaji yeye anahubiri, yani bora tu hata mimi siende msikitini kwa kweli. Sasa wewe unaenda kanisani mchungaji anahubiri, alafu eti unaanza eti mchungaji anahubiri wewe unasikia kutekenywa, unaanza kuteswa na genye. Si pepo hilo ni kitu gani? Una mapepo yako. Kwenda zako huko bwana wewe nawe niache hebu. Hapana kweli shoga yangu. Nakwambia sauti yake anavyoongea ikiingia masikioni naisikia kabisa inapenya, inanishika mpaka kwenye maziwa yangu hivi sauti yake. Mungu wangu jamani. Hivi Feli una akili kweli? Kweli vile mimi nakwambia naisikia kabisa inashika maziwa yangu. Mpaka wewe unafikiri kwa nini? Mpaka nakwambia mpaka unajua nakwambia nimeloa kweli. Basi bwana Feli Wezere bwana akawa anaropoka ujinga wake. Na kwa sababu yuko na kichaa mwenzake pale bwana, watoto wa Uswahilini wanapanga mikakati, wakawa wamepanga mikakati yao ni namna gani ambavyo anaweza akamnasa. Siku iliyokuwa imefuata ilikuwa ni Ijumaa, kulikuwa na ibada pia. Na kulikuwa na kwaya, maandalizi ya kwaya ya moja kwa moja sasa kwa ajili ya Jumapili. Kwaya ya vijana pale. Basi akaenda pale akawahiwahi kidogo, lakini kiukweli ni kwamba lile kanisa lilikuwa linajaga watu toka asubuhi, muda mwingi watu wapo. Kwa hiyo ikifikia karibu na muda wa ibada kunakuwa kumejaa kabisa. Kunakuwa kumejaa kiasi kwamba kukaa siti ya mbele labda wewe uamue kushinda pale kanisani toka asubuhi. Kwa hiyo Feli bwana, Feli Wezere alikosa tena siti ya pale ya kukaa mbele. Kitendo kile cha kukosa ile siti kilimfanya anune tena, lakini akasema leo atatumia mbinu yoyote ile kusudi aweze kumpata shoga yake yule, ili aweze kumpata mchungaji Tito. Mbinu zake nyingi sana alikuwa anazifikiri kichwani, lakini zote ziligonga mwamba kwa sababu yeye nia yake ilikuwa ni apate fursa ya kumshika tu mchungaji ili aanze kumtega kupitia mikono. Haikuwa hivyo, hakubahatika, ibada ikaisha. Akajitahidi sana hata muda wa kushikwa mikono, lakini umati ulikuwa ni mkubwa, alishindwa. Alirudi moja kwa moja akakumbuka tu kwamba shoga yake alishamweleza kwamba akifeli tena aje ili aweze kumpa utaratibu wa kupata kuongea naye. Moja kwa moja alivyokuwa anarudi nyumbani, alifika kwa rafiki yake Safina. Ase, da, shoga yangu nimefeli tena leo. Mwenzako unajua mimi nimechoka hadi mpaka natamani kulia ujue. Haya, umefeli nini? Nimefeli mwenzako hata kumshika tu nimeshindwa. Tena kwanza ndo kabisa ibada ilivyoisha, hata akitoka pale hata kumuona nimeshindwa kumuona. Alivyotoa tu kichwa pale, watu wamejazana, wamezunguka kwenye gari lake, nimeshindwa hata kumshika jamani. Sasa shoga yangu sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie kitu. Wewe kitu cha msingi, mbona unashindwa padogo? Yaani unafeli padogo sana. Haya, hebu niambie mimi nafeli wapi shoga yangu? Unafeli. Wewe kitu cha msingi hapo unajua ungefanyaje? Hebu niambie. Wewe akifanya maombi pale, jidondoshe. Piga mayowe ya kufa mtu. Piga mayowe ya kufa mtu, jidondoshe. Kwa sababu si lazima atakuchukua. Wakishakuchukua si atakupeleka kwenye maombi ya faragha. Akikupeleka kwenye maombi ya faragha mtakuwa wawili. Hapo hapo sasa ucheze kama Pele, uhakikishe kwamba hapo utajua mwenyewe kama unamnyonya mate unafanyaje, utajua wewe. Lakini mimi nimekwambia hakikisha kwamba unadondoka, kwa sababu hatodondoka watu wengi, utakuwa unapata faragha ya kuongea naye. Hizo ndo akili bwana. Msikilizaji, maneno ambayo aliyokuwa ameambiwa na Safina yalimgusa sana, japokuwa alitaka yapinge, lakini akaona hii kweli hapa hivi hapa hii ni njia nzuri ya kumnasa mchungaji hapa ili aweze kuwa wa kwangu. Ni njia nzuri sana ya kumnasa mchungaji ili awe mali yangu. FELISTA akamwambia rafiki yake Sijui kweli kama nitafanikiwa, lakini naiona hiyo njia kama ni nzuri. Nakwambia hiyo ikifeli njoo uniulize. Wewe unataka kuonana naye? Hayo mengine sitajua mwenyewe. Hebu fanya hivyo afu utanishukuru Mungu. Walikubaliana bwana, wakakubaliana vizuri kwamba FELISTA aende ile Jumapili sasa aweze kutesti mitambo ya kumkamata mchungaji Tito. Kanisa hili la mchungaji Tito bwana, msikilizaji, kama nilikuwa sijakwambia, ni kanisa ambalo liko chini ya baba yake Tito ambaye na yeye ni mchungaji anayefahamika kama Marco. Huyu ndiye ambaye mwanzilishi kabisa wa kanisa hili la Sauti ya Mungu, lakini mtoto wake naye sasa ni kama anakuja kupokea mikoba ya baba yake taratibu taratibu. FELISTA alikaa na lile jambo lake kichwani huku akiendelea kuwaza kila wakati, mpaka ilipofika Jumapili akisema leo ni leo, mpaka lazima leo niweze kukutana na mchungaji, tuwe wawili tu, tuwe wawili angalau, na akithubutu kuwa na mimi tu, aise ile mikono nitaichezea. Aise labda awe ni hanisi, lakini kama ni mwanaume halisi, aise lazima atanitongoza tu, na ikitokea tukiwa wawili nitamnyonya hata midomo. Bana, zilikuwa ni akili ambazo alizokuwa nazo FELISTA wakati anaingia kanisani. Aliingia kweli, akakaa, akawa sasa anasubiri muda wa maombi ufike. Basi bwana, muda wa maombi ukafika. Muda wa maombi ulipofika, maombi yakaanza kuendelea pale. O ribaka sandaraboko, ribaka sakaraboko, raka saitaipaikaiko inganga. Mchungaji Tito akawa anashusha upako kweli kweli pale. Mwenzako bwana FELISTA Wezere, yeye alikuwa anaangalia sehemu nzuri ya kujidondosha bwana. Pale pale akaanza Akaanza kujidondosha pale, kujirusha mateke, kujidondoka. Watu pale wakamshika pale, mleteni huyo, mleteni huyo, mleteni. Basi bwana, watu pale wakawahi wahi pale, mashemasi wakamchukua wakampeleka pale, akaombewa ombewa pale, akawa bado anapiga manani pale. Makelele ya kufa mtu pale bwana FELISTA. Sasa mchungaji Tito akasema bwana, mchukueni mpelekeni ofisini. Wakamchukua wakamweka ofisini, akatulia. Wakarudi kuendelea na huduma ili kusudi wakishamaliza maombi pale, basi mchungaji Tito aweze kuingia kumwombea. FELISTA bwana, FELISTA Wezere, rafiki yake ana Safina, kichwa maji kweli kweli. Huduma bwana zikaisha na watu sasa wakawa wanaondoka. Mchungaji Tito akaingia kule ofisini kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya binti FELISTA Wezere ambaye aliyejidondosha. Lakini cha ajabu, mchungaji yule alipoingia, mchungaji Tito akamwambia, wewe kwa nini unaleta masiara sana hapa ndani? Kwa nini unaleta utani hapa kanisani? Wakati huo FELISTA alikuwa anazuga kumwangalia kwa jicho moja hivi, yani pale amezimia, lakini unajuaga ile ana mapepo, lakini anavizia, anaangalia kidogo hivi ili aweze kumuona vizuri mchungaji. Basi mchungaji akamwambia, akaanza kumgusagusa na kiatu, akamwambia, binti, kwa nini unaleta utani sana ndani ya kanisa? Kwa nini unaleta utani ndani ya nyumba ya Mungu? Watu wote tokeni. Basi kulikuwa na mashemasi wawili pale, wakaondoka pale. Akafunga mlango akamwambia, hebu naomba nieleze, kwa nini unaleta utani katika nyumba ya Bwana? Baada ya kusema vile, FELISTA bwana akaona aibu kubwa sana. Akaambiwa kaa, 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 ondoka, nyanyuka, nyanyuka. Alivyokuwa amelazwa pale chini, ikabidi anyanyuke tu kwa sababu tayari alikuwa ameshastukiwa kwamba bwana hamna kitu bwana. Yule mchungaji akamwambia, nisikilize, hebu niambie cha kwanza, ni kitu gani ambacho kilichofanya wewe udanganye kwamba una mapepo? Najua huna mapepo, umeamua tu kuna jambo lako unataka. Ni jambo gani? Hebu niambie. Hapana mchungaji, nilikuwa na. FELISTA alikosa cha kuongea bwana.
Akawa anajikuta sasa pale anajingatangata tu, aibu kuanzia nywele mpaka kucha za vidole vya miguuni. Baada ya kugundua kwamba amestukiwa, akawaza hivi, huyu pastor amestukaje kwamba mimi nilikuwa namdanganya? Lakini kwa upande wa FELISTA, pamoja na aibu yote ile ambayo aliyoipata, lakini kwa sehemu moja alisema at least amepata fursa sasa ya kuongea naye, lakini aibu ni kubwa sana. Anawaza, hivi kweli hapa nitaweza kumnasa kweli tena kama ameshanistukia kwamba nilikuwa nazuga kwamba nina mapepo? Samahani, samahani mchungaji. Nisikilize wewe. Hebu niambie ulikuwa unataka nini? Naomba uniambie kwanza, ulikuwa unataka nini? Nilikuwa na Nisikilize na kujua ulichokuwa unataka. Si wewe sio binti ya kwanza kufanya hivyo. Mabinti kadhaa wanafanya hivyo, wanajifanya wamedondoka ili kusudi waweze kuongea na mimi. Wanahitaji tu ili kusudi waweze kukutana na mimi. Hebu niambie wewe, kilichokuleta ni hicho au sio hicho? FELISTA pale sasa akiwa ameinamisha kichwa chini na mikono yake akiwa anajikuna kuna kucha za vidole vyake vya mikononi, basi pale akaanza akatikisa kichwa kuashiria kwamba ni kweli kilichokuwa kimemleta pale na kumfanya kwamba kujifanya kwamba amedondoka. Nia yake ilikuwa ni kwamba aweze kukutana yeye pamoja na mchungaji Tito pale. Akaambia ni hicho ndicho kilichokuleta, si ndivyo? Akaitikia tena kwa kutikisa kichwa akimwambia ndio. Mchungaji Tito akamwambia okay, nilikuwa nafahamu. Okay, hebu niambie, ulikuwa unataka uonane na mimi ili uniambie nini? Sasa pale FELISTA alikuwa anawaza, nitasema nini? Nitasema nini? Hii si aibu kubwa sana hii. Alibaki pale sasa akiwa anatetemeka. Ulikuwa unahitaji uonane na mimi. Ni mimi huyu hapa nimekuja. Aha. Hebu niambie ulikuwa unataka usemeje? Pamoja na hofu ambayo ilikuwa imemshika sana FELISTA, lakini bado hakuacha kumtamani mchungaji sauti yake jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea. Alikuwa anaongea sauti nzuri ambayo bana, kwa mimi mwanaume sijui sauti nzuri ya mwanaume ikoje. Sijui. Sijui kabisa sauti nzuri ya mwanaume ikoje, lakini kwa yeye mwanamke aliona kwamba ile sauti ya mchungaji ilikuwa ni nzuri sana. Alijikuta akitamani kwamba mchungaji Tito aweze kuongea tena ili aweze kuisikia sauti yake. Alitamani kumtazama usoni ili aone jinsi alivyo mzuri, lakini alikuwa akiona aibu sana. Alikuwa anaogopa sana kumwangalia. Aibu aliyokuwa nayo alikuwa anaona atamwangaliaje usoni. Basi akawa anamwangalia kwa kujiba. Akawa anamwangalia kwa kujiba. Alisema sasa pale sijui aitumie ile fursa, atumie ile fursa ili kusudi aweze kumnasa mchungaji, lakini akaona hapa hapana, hapa hapa. Hapa hapa hapana. Basi akawa ametulia zake pale. Mchungaji Tito akawa anaendelea kumsisitiza kumuuliza, niambie ulikuwa unataka kusemaje? Sasa mchungaji Tito kwa sababu alikuwa anajua kabisa kilichokuwa kinamleta, wala hakuna masuala mengine ya kiroho wala nini, mchungaji Tito alijaribu kama kumpa mtego na yeye hivi. Akanyosha mkono wake, akaupeleka, akashika mashavu yake hivi kwa kutelezesha mkono wake kwenye mashavu hivi. Akamwambia, hebu niambie binti mzuri, ulikuwa unasemaje? Kitendo kile alichokifanya mchungaji kilimfanya sasa FELISTA Wezere yeye aone kabisa kwamba kumbe mchungaji anaanza kuingia kwenye line. Kwa hiyo kama anataka kuingia kwenye line, hapa mimi nianze kujilewesha lewesha fulani hivi ili kusudi ikiwezekana, yani bwana, hata ni kama ni hapa hapa mchungaji aweze kunipa mua tu niweze kula hata hapa hapa. Hakuna namna. Bwana, tushasikiaga wachungaji wengi wanakula kondoo. Na mimi ikiwezekana niliwe hapa hapa. Lakini baada ya kufanya vile, FELISTA akazidi, acha bwana. Mchungaji akamwambia, nilikuwa nafahamu hicho ndicho kilichokuleta, lakini siwezi kukwambia kwamba huwezi ukafanikiwa au utafanikiwa. Lakini nataka nikwambie, enenda zako na usitende dhambi tena. Pale sasa neno lile lilizidi kumkata sana FELISTA wa Wezere. FELISTA Wezere alitamani pale apigwe angalau hata mti mmoja angalau.
Lakini alishangaa mambo yalibadilika, akaambiwa ondoka uende zako na usitende nini? Usitende dhambi tena. FELISTA alitoka pale akiwa anaiona aibu kila mahali. Miguu ilikuwa inatetemeka hivi wakati anatoka pale kwenye ofisi ya mchungaji. Alitoka pale huku akitembea akiwa anatetemeka tetemeka, lakini huyo akaondoka. Wakati yuko njiani akakuta wadada ambao walikuwa wanatembea wanaongea. Wapiga piga story hivi, lakini walikuwa wanamzungumzia sana mchungaji Tito. Mchungaji Tito pale wakawa wanamzungumzia, oh, si nini bwana? Ah, wewe mchungaji yule, tuache utani bwana, ni mzuri. Lakini bwana, bwana Neema kapata. Neema kapata. Kwani umesema hivyo? Hapana, Neema kapata unajua kwa sababu gani? Kapata kwa sababu unajua mchungaji Tito mzuri. Wewe, kwani Neema ndo mtu wake? Wewe, kwani hujui? Hivyo kwani ukuwepo siku ile? Ukuwepo siku ile mpaka mama yake akawa anatangaza. Msikilizaji, sasa maneno yale yalimfanya FELISTA azidi kuongeza umakini kwa wale sister. Wale wakina dada walikuwa wamevaa nguo fulani hivi ambazo zilikuwa ni t-shirt fulani hivi. Zilikuwa ni t-shirt za kwaya ya vijana. Zilikuwa ziko na neno huko nyuma SM, Sauti ya Mungu. SM kwaya, Sauti ya Mungu kwaya. Sasa FELISTA baada ya kusikia mchungaji Tito anatajwa, anakumbuka yeye anamhitaji sana, alafu anashangaa mbona anahusishwa na mtu. Mtu gani? Anasikia mtu anaitwa Neema. Alitamani sana kumfahamu huyo Neema. Alitamani sana aweze kumfahamu huyo Neema ni yupi. Sasa kutokana na kwamba FELISTA alikuwa amelewa sana kwa mchungaji, aliona hawezi kuondoka pale. Ikabidi akasogea karibu kabisa wale binti, wale kina dada ambao walikuwa wametangulia, wanakwaya wale waliokuwa wametangulia, ikabidi asogee karibu nao zaidi. Unajua hapo FELISTA pamoja na kwamba alikuwa na pigo zake fulani hivi ambazo alizokuwa anapiga pigo za ovyo ovyo, alikuwa ameomba, amekodisha, ameomba magauni fulani hivi kutoka kwa Safina, magauni fulani hivi ili aweze kupendeza kufanana na kanisa. Kwa hiyo wenzake wakawa wakimtazama hivi wakamuona kama mwenzao. Aliposogea pale karibu akamwambia, hebu samahani, huyo Neema ni yupi? Sasa wote wakageuka pale kwa sababu walikuwa hawajamzoea, yeye ni mgeni, wakageuka wakamtazama. Akamwambia mambo vipi dada zangu? Poa shoga, vipi? Poa. Huyo Neema ni yupi huyo? Huyo Neema mnayesema ambaye ndo mtu wake mchungaji Tito ni yupi? Akasema bana, kumbe unazungumzia huyo. Tukashangaa mchungaji Tito bana, Neema yule hukumwona leo alikuwa amevaa miwani hivi. Akaondoka na gari fulani hivi. Bana mimi silikuwa naombewa kule. Kumbe hujamuona. Bana msikilizaji, huyu Neema bwana ni moja ya viongozi wa kwaya ya vijana. Yeye ni moja ya viongozi wa kwaya ya vijana ambaye huyu sasa alitafutwa na mama yake Tito. Mama yake Tito huyu ambaye ni Bilezia, ambaye ndio mke kabisa wa mchungaji Marco, ambaye huyu mchungaji Marco ndio baba yake na Tito. Sasa Bilezia yeye ndiye ambaye aliyemtafuta huyu Neema ili aweze kuwa mpenzi wa mtoto wake huyu ambaye ni Tito. Na alikuwa ni mmoja ya viongozi kama alivyokuambia viongozi wa kwaya pale. Sasa katika maelezo yale yalivyokuwa yametoka pale, FELISTA alikumbuka kwamba okay, kuna mtu alikuwa wakati kwaya ya vijana inaimba, basi kuna mtu ambaye alikuwepo pale, alikuwa amevaa, alikuwa na miwani hivi, alikuwa amevaa vizuri hivi, ni dada mmoja mzuri hivi. Kwa kweli ni mzuri mzuri kweli. Sasa FELISTA akasema kichwani mwake akasema sasa kama yule mzuri vile, ambapo hata mimi mwenyewe najua ni kweli mimi ni mzuri, lakini mbona kama mwenzangu yule anaweza akawa labda amenipiga gepu labda. Sasa mimi kweli kuna namna naweza nikacompete na yeye kweli kwa mchungaji? Alafu mbona wanasema mpaka mama yake anajua.
Na mamake alitangaza pale. Mawazo haraka haraka yakawa yanamuumiza sana FELISTA pale, lakini akasema siwezi kufeli, ngoja niendelee kuulizia. Akamuuliza, akawauliza tena akamwambia, kwani kwa hiyo alishamuoa? Hapana, hajamuoa, bado tu ni wachumba tu, bado hajaolewa. Ila tu mama yake na Neema ndiye ambaye aliyekuwa mama yake na Tito, mchungaji Tito, ye mwenyewe ndo alimtangaza Neema kwamba ndo mkwe wake mtarajiwa. Alimtangaza mbona hapo hapo kanisani. Eti lakini shoga zangu mimi ngoja niwaulize, kwani mchungaji Tito anakaa wapi? Mchungaji Tito, wewe mbona alisema wewe si ni mgeni? Mwenzenu mimi ni mgeni bwana. Mchungaji Tito anakaaga kule kule mbele, sio mbali sana na kanisa, lakini ni barabara ile ya kule ndo anapokaa. Sema anakaa yeye pamoja na baba yake ambaye ndo mwanzilishi wa hili kanisa hapa, mchungaji Marco. Kwa hiyo anakaa kule, japokuwa wanakaa nyumba tofauti, lakini kule ndipo mahali ambapo, yani wanakaa nyumba tofauti lakini eneo moja hilo hilo, bado anakaa nyumbani kwao. Okay. Sisi mbona tunaendaga? Wewe mnaendaga huko? Tunaendaga, lakini sio kila mtu anaenda. Kuna watu wanachaguliwa kuendaga kule kwa mchungaji kule kufanya usafi, kumpikia, kufanya hivi. Basi bwana msikilizaji, maneno yale ambayo wale kina dada waimba kwaya waliokuwa wanaongea wakiwa wanajadili pamoja na FELISTA, FELISTA akaona kumbe iko fursa ya yeye kwenda kule kwa mchungaji. Nia na madhumuni yake ni kwamba ajichanganye tu aweze kukubaliwa na yeye, awe anachaguliwa kwenda kule kanisani. Lakini sasa akawa kwenda kule kwa mchungaji ili kusudi aweze sasa kutafuta mbinu nyingine ya kumnasa, kwa sababu hii ya kuzuga kwamba ana mapepo ndo kama hivyo imemuumbua vibaya sana, na ana aibu, anaona aibu tena. Lakini akasema hapa, ngoja niwapeleleze hawa nijue kwamba ili uchaguliwe kule inabidi uweje. Akasema sasa wanachaguagaje watu wa kwenda kule? Akaambiwa bwana, kule cha kwanza inabidi uwe mhudhuriaji mzuri wa kanisani, kila siku uwe unahudhuria. Na itapendeza sana kama utakuwa wewe ni mwanakwaya. Ukiwa mwanakwaya inakuwa rahisi sana kuchaguliwa kwenda kule. Basi FELISTA akasema, mimi natamani sana kuhudumu kwenye nyumba ya mchungaji, natamani nihudumu sana kule. Akaambiwa, sasa hapo wewe hiyo kazi ni kwako. Kama unataka uhudumie kule inabidi uwe mtiifu sana, yani usidoji kanisani hata siku moja, na itapendeza ukijiunga na kwaya. Akauliza, kwani kwaya kujiunga kunahitaji vigezo gani? Akaambiwa, wewe unakuja siku ya mazoezi afu unaandikishwa. Ukishaandikishwa pale basi ndo unaanza kuwa mwanakwaya, lakini usiwe una dodge kanisani wala mazoezi. Basi kuna siku na wewe unachaguliwa unaenda kuhudumu kule nyumbani mwa Bwana, yani kule nyumbani kwa mchungaji. Basi bwana FELISTA akawa amefahamu kila njia ambayo inaweza kumfanya yeye aweze kwenda kule nyumbani kwa mchungaji Tito. FELISTA mwenzako hapa anachowaza ni mapenzi tu. Anawaza mapenzi, hamna kitu anacho, hamna, hakuna cha Roho Mtakatifu wala nini. Basi bwana akiwa na aibu yake vile vile ambayo aliyoaibika kule kanisani, akaenda mpaka akarudi kwa rafiki yake sasa, rafiki yake ambaye ni Safina. Aliporudi bana pale akaonekana mbona kama hali yake bado ni mbaya. Yaani ana hali ya kukata tamaa sana usoni. Safina akamwambia, shoga yangu vipi? Umeshindwa kutekeleza ule mchongo niliokueleza nini? FELISTA akaanza kumwambia, shoga yangu wewe acha tu, wewe acha tu. Hapa nilipo nimeaibika kuanzia juu mpaka chini. Wewe umeaibika kwa sababu gani? Mwenzako, si nimejidondosha na mapepo alafu tumeingia kule ofisini mchungaji amegundua kwamba mimi nadanganya. Wewe usiniambie. Ndio hivyo nakwambia, mchungaji Tito kagundua na kaniambia kabisa nyanyuka hapo, acha kudanganya. Wewe mbele za watu? Hapana, tulikuwa wote ofisini. Sababu pale mimi nilivyodondoka pale kanipeleka kule, kumbe alikuwa nikapelekwa kule, kumbe alikuwa ashajua bwana shoga yangu. Kumbe alikuwa ashajua kwamba mimi sijadondoka na mapepo wala nini.
Maya shoga yangu pole. Ndio maana nikakwambia yule mchungaji kumwingilia ni ngumu, bora ungeachana naye. Safina hapo ndo tunaanza kugombana. Mimi naachanaje na yeye? Na wakati angalau ule nimepata fursa ya kuongea naye na tena amenishika shavu langu, nakwambia ana mkono laini kama katoto ambako ndo kamezaliwa. Jamani jamani jamani, watu ambao wanalala na mchungaji Tito jamani wanapata raha jamani. Sasa ule mkono si unatamani tu hata kushika huko kwenye we acha tu jamani. Yaani nakwambia mkono wake laini, nakwambia wewe usiniambie kwamba kakushika shavu. Kanishika shavu huko ndani, nikiwa tuko ofisini. Mimi nilitamani yani kama asingeniaibisha, asingeniambia kwamba amegundua kwamba mimi ni nani. Mimi nilikuwa nadanganya. We, mimi nakwambia nisingetoka pale, ningempa pale pale. Wewe achaga hizo. Yaani mwenzako wewe utakuja kuaibika zaidi shoga yangu. Unafikiri feli? Sio rahisi sana. Sio rahisi nakwambia. Wenzako wanawake kibao wameshajitokeza kwake na wengi wote amekataa. Haya, lakini endelea kujaribu bahati yako. Sasa sikiliza nikwambie, sikia nikwambie kitu shoga yangu. Kuna fursa nyingine hiyo ya kwenda kufagia huko, kufanya usafi huko kwa mchungaji na kumpikia. Sasa hiyo mimi ndo naitafuta. Nikipata hiyo, mambo yote yatakaa sawa. Lakini sasa ndo hivyo, napaswa niende kanisani kila siku. Kwa hiyo unataka uanze kwenda kanisani kila siku kwa sababu ili uweze kupata fursa ya kwenda kwa mchungaji? Ndio. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Yaani lazima niende. Yaani mimi kuanzia sasa hivi magauni haya ulioniazimisha, wewe jua tu kwamba kila siku inayohusu kanisa mimi nitavaa. Kila siku inayohusu kama ni kwaya mimi nitaenda, kwa sababu napaswa nikaandikishe niwe mwanakwaya rasmi. Basi alipoongea vile bwana Safina akawa anacheka, akasema kweli. Akasema kweli, aisee, mapenzi yana nguvu aisee. Hii ndo nguvu ya penzi. Kwa hiyo umeamua uokoke kabisa. Bora niokoke. Mimi bora niokoke. Mdogo mdogo hivi nikiokoka, lakini mimi nikimpata tu mchungaji Tito, ndo kila kitu kwangu. Mchungaji Tito mzuri, ule mkono wake jamani, jamani ulivyokuwa laini. Oh, sipati picha jamani. Bwana FELISTA aliongea maneno mengi sana pale. Pale Safina akawa anamcheka, lakini hapo hapo akiwa anamtia moyo kwa sababu bwana wale akili zao ni pipa na mfuniko wake. Safina aliendelea kumtia moyo na FELISTA sasa akawa anang'ang'aniza sana akisema kwamba anatamani siku ya kanisa ifike tu. Na kweli bwana, ile siku ya Ijumaa ilipofika, yeye alikuwa ameenda kule kanisani kukiwa na kwaya, naye akaandikwa sasa, akaandikwa jina lake, akawa sasa ni mwanakwaya rasmi. Alijitahidi sana kuhudhuria kanisani. Alijitahidi kuhudhuria sana katika swala zima la uimbaji kwaya ili kusudi tu na yeye sasa awe ndo kila kitu, yani akubalike pale ili siku moja naye aweze kupata fursa ya kupelekwa kwa mchungaji kule kuweza kufanya usafi. Lakini pamoja na hivyo haikuwa rahisi kama ambavyo alivyokuwa anafikiri. Watu walikuwa wanachaguliwa pale. Na sasa kitu kibaya zaidi ambapo kilichokuwa kinaendelea ni kwamba mtu ambaye aliyekuwa anachaguaga watu ili waweze kwenda kufanya usafi alikuwa ni Neema yule yule ambaye anahusishwa moja kwa moja kwamba ni mchumba wake na mchungaji Tito. Kwa hivyo hata pale ambapo alipokuwa anajitahidi kuangalia watu wa kwenda kufanya kazi kule kwa kufanya usafi, chakula na kila kitu kule kwa mchungaji, basi alikuwa anaangalia wale marafiki zake wa karibu tu. Sasa kule kanisani bwana, mwanadada FELISTA alipata rafiki yake mmoja hivi. Rafiki yake huyo alikuwa anaitwa Rebecca. Rebecca alikuwa ni rafiki yake mzuri sana ambaye kiukweli walikuwa wanapendana. Walipokuja kukutana wakapendana sana. Sasa wakawa ndo wanashauriana. Rebecca pamoja na nani? Pamoja na FELISTA wanashauriana, bana, sisi hatuchaguliwi kwenda. Na kwa bahati nzuri ni kwamba FELISTA alikuwa amemshirikisha Rebecca rafiki yake kuhusu swala lake kwamba anamhitaji mchungaji. Na sasa Rebecca akawa anamsisitiza sana kwamba cha msingi tuendelee kukomaa, lakini tatizo kubwa ni kwamba huyu huyu ambaye anayechagua watu waende kule ndio yule yule ambaye anahusishwa na mchungaji. Kwa hiyo hawezi kuchagua mtu tu hivi hivi, anachaguaga marafiki zake ambao anajua hawawezi kumgeuka kule kwa mchungaji. Kwa hivyo inabidi sisi tuendelee kupambana mpaka siku tukibahatika. Basi ukienda kule shoga yangu itapendeza ili uweze kutimiza azma yako ya kukaa pamoja na mchungaji. Basi bwana, kwa bahati tu siku zikawa zinaenda, anachaguliwa, lakini sasa kwa sababu Neema alikuwa yeye hana ukaribu wowote na kina Rebecca pamoja na kina FELISTA, akawa hawachagui. Lakini siku moja kama bahati mbaya tu hivi akawa amewachagua kwamba waweze kwenda. Ilikuwa ni bahati sana. FELISTA alifurahi kupita maelezo akisema, hapa ndipo wakati wa mimi sasa kwenda kutimiza azma yangu ya kumpata mchungaji, ili kusudi mchungaji sasa na mimi haisei, lakini kisha mpa siku moja tu nitakuwa tayari nimempata mchungaji huyu. Basi bana, kweli wakawa wameenda sasa kule kwa mchungaji. Pale nyumbani kwa mchungaji kulikuwa na nyumba kadhaa kama 4 hivi. Kule nyumbani kwa mchungaji nyumba kama 4 hivi, kubwa kubwa zote. Of course kulikuwa kuko vizuri sana, kuanzia pale getini kulikuwa kumesakafiwa vizuri, yani ardhi unaiona kwenye maeneo ya bustani tu. Sasa kati ya zile nyumba ambazo zilizokuwa pale ndani ndipo ambapo kuna nyumba moja wapo ambapo alipokuwa anakaa bwana huyu mchungaji Tito. Na hii nyumba nyingine ndipo alipokuwa anakaa Bilezia pamoja na mume wake mchungaji Marco. Sasa walipofika pale waligawanywa katika makundi kwamba wengine waende wakafanya usafi kule, wengine wakafanya usafi kule, wengine kule, ili baada ya hapo basi wao wamemaliza. Na wengine walichaguliwa kwenda kuandaa vyakula, kwa sababu bwana mchungaji japokuwa alikuwa na mke wake, lakini bwana mchungaji alikuwa anahudumiwa mambo yote na kanisa mpaka kupikiwa. Mara nyingi labda siku ambapo atasema kwamba anahitaji kupikiwa na mke wake, basi ndivyo ambapo alipokuwa na anapika. Sasa bwana msikilizaji, FELISTA alibahatika sana kuagizwa kwamba aende yeye awe anafanya usafi upande wa nyumba ile nyingine, ambapo ndipo mahali ambapo alipokuwa anakaa mchungaji Tito kule. Jambo lile lilimfanya FELISTA azidi kufurahi sana, akijua leo ndio leo. Walipewa funguo wakaenda kule, kwa sababu mchungaji mwenyewe alikuwa hayupo muda huo. Wakaenda wakaanza kufanya usafi, wakaanza kufanya usafi. Sasa kuna maeneo ambapo mchungaji alisema kwamba asifanyiwe usafi kwa sababu maalum. Alisema si hataki kufanywa usafi siku hiyo, sababu maalum, na maagizo alishatoa. Mojawapo ikiwa ni chumbani kwake. Lakini bwana FELISTA kwa kiherehere chake, wakati wenzake wanafanya fanya usafi, wanafanya nini, aliingia mpaka ndani, na sio pale sebuleni tu, alienda mpaka kwenye chumba ambacho ndicho chumba ambapo anapolala mchungaji Tito, sasa mtoto wa mzee wa mchungaji Marco. FELISTA alipofika pale ndani alishangaa kuona kuna vitu vizuri vizuri pale, akawa anaangalia nguo za pale zilivyopendeza, akawa anasikia harufu nzuri sana inayotoka kwenye kile chumba. Yaani harufu ile iliyoko pale kwenye kile chumba, akawa anafurahi sana. Wakati huo yuko peke yake na wenzake hawajamuona kabisa kwamba ameingia kule. Akajikuta akijitupa pale kitandani, huku akiwa anawaza, jamani, siku ambapo nitakapokuwa mimi ndo ninakaa hapa pamoja na mchungaji Tito, jamani, nitapata raha, cheki godoro lilivyo zuri. Basi akawa anajigaragaza garagaza pale kwenye kitanda, ajizungusha zungusha pale kwenye kitanda, anajizungusha zungusha nini. Akanyanyuka pale akaenda kuangalia, jamani, hii boxer hii jamani. Akawa anaichukua zile boxer, anazipeleka anazibana katika huku chini kwa bibi, anazipeleka anazibana tu, anasema hii hapa ida. Hii jamani, anatoa mara anaenda ananusa suti pale, anafanya hivi. Yaani vurugu vurugu tu za mwanadada ambaye wa Uswahilini ambaye ni kichwa maji. FELISTA ndo mambo alikuwa anafanya pale. Akawa anaangalia, akiangazia zile suti anasema jamani, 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 lakini mchungaji mzuri. Anaziangalia zile suti zilivyowekwa pale ndani, jinsi zinavyonukia, anafurahi mpaka anaenda anapeleka mkono wake huko kwa bibi, eti anasema kwamba, akidai kwamba eti kuna namna fulani, kuna loa kutokana na nani? Kuna loa kutokana na jinsi ambavyo anavyozitamani tu zile suti, akikumbuka mtu ambaye anayezivaa. Basi bwana, kwa sababu ule mlango ulikuwa ukifungua, yani ukiingia ndani unajirudishia wenyewe, basi mtu asingejua chochote kwamba kuna mtu ndani kule au vipi. Watu wakaendelea kufanya shughuli zao zote. Na kwa wakati huo sasa mchungaji na yeye ndipo alipokuwa anakuja.
Mchungaji Tito alikuwa anakuja na alikuwa yuko na marafiki zake kwa sababu alikuwa na kikao cha kichungaji pale nyumbani kwa mchungaji. Akaja pale akatulia pale sebuleni. Alikuwa hajui kabisa kama chumbani kwake kuna mtu. Alikuwa haelewi chochote. Na muda anaingia pale watu walikuwa wameshamaliza maliza usafi, wametoka pale, anapishana nao mlangoni wengine. Lakini sasa FELISTA alikuwa hajui kabisa kama wenzake wamemaliza na wanatoka. Yeye akawa anaendelea kushangaa shangaa pale ndani katika chumba cha mchungaji. Mchungaji naye akawa ameingia, yuko sebuleni na wenzake. Wana kikao pale. FELISTA anaendelea kushangaa pale. Sasa kwenye kujichezesha chezesha pale ndani, kuangalia angalia hiki, mara vile, mara kujilazalaza, alijikuta sasa akitulia na kuanza kuvuta taswira ya mbali sana kwamba ni jinsi gani atakavyokuwa na mchungaji Tito mle ndani. Sasa katika kufikiri kwake, bwana usingizi bwana hauna msalie mtume bwana, usingizi ukamchukua pale pale. FELISTA usingizi ukawa umemchukua ndani ya chumba cha mchungaji. Mchungaji akawa anaendelea yeye, anapiga stori zake tu kule, anaendelea na kikao chake kule. Muda ukawa unaendelea kusonga hadi jua likazama, na mchungaji bwana akawa anamalizia kikao chake na wachungaji wenzake. Walikuwa ni viongozi wengine wa kanisa. FELISTA hajui kinachoendelea, yuko ndani kalala chumbani kwa mchungaji. Basi kikao kikaisha bwana, muda ukiwa umeenda na wale wengine wa kikao wakaondoka. Mchungaji basi sasa, mchungaji Tito pale akawa amebaki yeye peke yake pale. Sasa umefika muda wake sasa wa kwenda kulala. Aende akapumzike zake ndani bwana, kwa sababu muda umeisha, vikao vimeisha. Sasa hivi aingie ndani akalale. Msikilizaji, wajua hapo patamu hapo. Ndani chumbani kwake yuko FELISTA Wezere, yuko ndani kule bwana. Na wenzake walishaondoka kabisa, na yeye hajui kabisa kama wenzake walishaondoka. Sasa kule jamani, hivi nani mmemwona wapi? Yeye yuko wapi? Nani? Si FELISTA yuko wapi yeye? Bwana FELISTA atakuwa sijui. Alafu tulikuwa naye, sijui alitorokaje, sijui alienda wapi, sijui ameondoka. Si unajua yule naye wenge wenge yule. Atakuwa ameondoka zake, alienda nyumbani. Sasa jamani ndo aondoke bila kuaga. Basi wenzake wakawa wanamjadili wakati wanaenda nyumbani na wakawa wametawanyika. Yeye bado yuko ndani kwenye chumba cha mchungaji bwana, usingizi umemshika. Ndani huko mchungaji anataka kwenda kulala. Chumbani kwake kuna mtu ambaye yuko pale, ni mwanamke. Kumbuka mchungaji huyu bwana ni mtu mstaarabu sana. Hata huyo dada ambaye anahusishwa naye ni kweli anahusishwa wote, lakini hata yeye mwenyewe hajataka. Ni kwa sababu tu mama yake Bilezia ametaka kwamba yule ndo huyu yule Neema ndo mwanamke sahihi ambaye anafaa kuwa mke wa mtoto wake ambaye ni mchungaji Tito. Haya sasa msikilizaji, muda wa kwenda kulala umefika. Mchungaji ananyanyuka ili aende akalale, alafu ndani kuna mwanamke na yeye hajui kabisa. Mwanamke mwenyewe ni binti piskali kabisa, FELISTA Wezere, FELISTA Debwede. Patamu hapo msikilizaji. Hebu bwana tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya tatu, tuweze kuelezana ni nini ambacho kilichojiri hapa. FELISTA kichwa maji kweli kweli. FELISTA yuko chumbani na hajui kabisa kama usingizi umembeba. Tukutane katika sehemu ya tatu niliyokuwa nikikusimulia bwana. Ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Bye bye.